Bwana President, Deputy President, huyo managing director wa railway amekataa na hiyo barabara. Mimi nauliza, akitengeneza chenye atatengeneza hapo ni ya wananchi ama ni ya mtu binafsi? Kwa hiyo ifunguliwe ama namna gani? So Deputy President, vile umesema tumekusikia, tukuje tujikae chini na wewe tupangane, hawa vijana tuwapatie mahali ya kufanyia biashara. Na mimi nimefurahi vile umetupea nafasi. Mungu akubariki sana. Ukae ukitembea, hapa ni mahali yako, na mtu yeyote, bwana Deputy President, asikutishe.
Wanabiashara we! Wanabiashara we! Si tuliwaahidi hapa hatutoki? Si mmekubaliana na mimi sasa? Si tumeleta Riggy G? Atupiganie haki zetu. Hiyo mambo yote our deputy president, my MC amekuambia ndio mambo ya ukweli. Ya kwanza nataka kukushukuru kwa sababu wakati uliambia governor atuite tukae chini, alikubali kukusikiza na alituita na ndio tukakaa chini. Lakini tungeomba hivi, hata usikuwe bari na hiyo mazungumzo ndio iendelee sababu hii mambo ya barabara tungeomba ifunguliwe kwa sababu ni kitu haipiti mita 100. Tungekuomba hiyo uwanja ya railway tulikuwa tunafanyia biashara, turudishiwe tufanye biashara. Our deputy president, ulituahidi huyu mama mboga hajawahi guswa wakati ulikuwa unaomba kura. Tunakuomba wacha tusiguswe, wacha tufanye kazi, tusomeshe watoto wetu na sisi tunajifanyia biashara hapa. Na ingine nitakuambia, wasikutishe hao wabunge. Ni sisi tuko na ground, hata wanunuliwe wote. Wewe jilete ground, patana na huyu Wanjiku, patana na huyu mama mboga, pamoja tufanye kazi. Sisi tuko imara na tuko tayari kufanya kazi na wewe. Watu wa Marikiti, nawashukuru sana, mlisimama na mimi kama
Riggy G, tuko kwa hii vita na wewe kupigana dakika ya mwisho. Hii maneno ya watu wa Marikiti, sisi tunajua kuna watu wako na interest na hii kiwanja, na tusidanganyane, si ni kweli? Kuna watu wana grab hii kiwanja, na tuko na mmoja wao ndio gavana wetu na watu wengine wanataka kutoa watu hapa wauze hii kiwanja, kwa sababu ukiangalia hii kiwanja tuko na nafasi mingi sana za expansion. Kuna eka 5.4 zenye tumepatiwa hapa Muthurwa, kuna kiwanja kingine hapa itumike hapa nyuma, kuna viwanja mingi sana, lakini wanajipiga kifua wanasema ati Marikiti lazima itatoka. Sisi tunasema Marikiti hakuna mahali inaenda, na sisi waga hatutishwi. Ithuĩ tũtiakagwo macũrũ, ĩtiguo? Niĩ nĩ mũĩ ndarĩ wa Azimio, ĩtiguo? No nyambĩte kũiga mbara ya nyũmba thĩ, nyambe ndũ ya mũhĩrĩga, ĩtima gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo. Hakuna siku tutakubali mtetezi wa wanyonge akuwe ndo anapigwa na serikali, hatutakubali. Na tunaambia Bwana Rais President William Ruto, ile maneno ulikuwa unasema ati Uhuru alikutesa, ukasema kiwaziwazi huwezi kubali mtu apitie tena. Kumbuka maneno yako. Kwani unataka kupitisha Riggy G kwa hiyo barabara? Kwani unataka kupitisha Riggy G kwa hiyo barabara? Wakikuyu ni wangwana. Mliingia mkataba ya 10 yako na 10 ya Uhuru. Wakati Uhuru aliruka hiyo mkataba, Wakikuyu wakasema tulikuwa kwa mkataba, wakakupatia yako 10, si ni kweli? Mkakaa chini na Riggy G, Like two gentlemen mkakubaliana, wewe president, yeye deputy. Kwa nini unataka kuruka mkataba? Kwa nini unataka kuruka mkataba? Kwa nini? Kwa nini nakubali kutuma vijana wakuja wapige Riggy G? Na andũ aitũ reke itwarie kĩmwe. Mũndũ wothe ũrahũthĩka kũhũra Riggy G nĩ thũ ya rũrĩrĩ, nĩ thũ ya rũrĩrĩ. Nĩguo na moka kũrĩa mũrĩ mũkameraga nĩma tũtingĩtuĩka atĩ ithuĩ tũgũtũra tũgayanagio, ithuĩ tũtirĩ akĩgu, nĩ tũramenya ũrĩa kũrathiĩ, nĩ tũramenya ũrĩa karatemanwo, tũgayanio nĩgetha tũtũre twĩ mbara. Na ndio naona hakuna maendeleo inakuja kwetu kwa mlima, maendeleo inakuja kwa bunge, kwa tumbo zao. Watu andũ maragũrwo makendia rũrĩrĩ irio cia nda. Kaĩ twakinyire kũ Gĩkũyũ? Kaĩ twakinyire kũ? Nĩ mũgwĩtĩka tũrũgame na Riggy G? Na nĩ inyuĩ mwĩna ground ĩti inyuĩ? Na nĩ inyuĩ mwatũthurire ĩtiguo? Nyendete mwago, niĩ ndiĩtigagĩra na ndigũagũaga. Tũkũrũa mbara ĩno nginya mũico ĩtiguo? Na tũrũgame na mũthuri witũ Riggy G, na Gĩkũyũ kiugaga e mbere e mbere ĩtiguo? Ona ko ndarĩ wa Uhuru, thaa ici mũtongoria ũrĩa wĩ Kenya mũnene mũno Mũgĩkũyũ nĩ Riggy G, na nĩwe tũkũrũgama nake. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na asanteni sana kwa kutukaribisha.
Haya, niko na mjumbe wetu wa Embakasi North, Mheshimiwa Gakuya Bazu.
Marigiti mpo? Tutigethanie ciarera-inĩ, ciarera-inĩ, ciarera-inĩ. Asanti. Naibu wa Rais, yangu kwanza ni kukushukuru sana kwa your busy schedule kupata nafasi ya kuwatembelea wanabiashara wakiwa katika harakati za mashida. Ukweli wa mambo ni kwamba hawa wananchi hawa ndio wale walitupea kibali, na ni mambo ya mshangao kuona gavana wa Nairobi ambaye wewe mwenyewe kama naibu wa rais ulitetea apate kupata cheti ya kuja kuwa gavana wa Nairobi. Na hivyo yangu ni kusema, naibu wa rais, watu wamefika wapi mahali wakadharau hii community, wakadharau kura zao, wakakudharau, na ni hiyo ni wale watu hawana shukurani. Na tumefika mahali tukaona kweli asanti ya punda ni mateke. Kama Riggy G siku ya leo anapangiwa jama, ate jama ya kumtukana kila siku, ni kama Kimani wa Ichung'wah ako level moja na Riggy G. Mbona kubali hata vijana wa marika ya Kimani Ichung'wah wakosee mzee kama huyu heshima namna hiyo? Na Kimani wa Ichung'wah anatukana naibu wa rais akisimama na rais mwenyewe, na rais mwenyewe hawezi kumwambia hiyo tabia ni mbaya. Kwa hivyo unaangalia, unajua Kimani wa Ichung'wah ni project ya nani? Lakini tunawaambia leo mchana, project yako haina mahali inaenda, haitazama na itazama mchana asubuhi, au namna gani? Unaona mtu hana asanti, amefika mahali ameona dalili ya mlima, anaona dawa ni kuipasua mara mbili, atakuwa na west na east. Mtakubali tuende hiyo barabara? Mtakubali tuende hiyo barabara? Ambaye anatuletea mgawanyiko ni adui ya mlima. Tunakubaliana namna hiyo? Tunakubaliana namna hiyo? Mtakubali tuende hiyo barabara? Mimi nataka kumuuliza ndugu yangu Kindiki. Wewe Kindiki ni waziri wa interior. Wewe saa hizi uko busy kununua ma MCA chungu mzima Kenya na mlima mzima. Lakini nakuambia sunguka, mwaga pesa, hiyo pesa ni ile mmepora kwa serikali. Mumeshindwa kupeana development kwa wananchi, muna pesa ya kununua wanasiasa. Hiyo ni kumaanisha mmetoa rangi yenu, na tumewajua na tumejua nyinyi.